Time they were asking a question, nikijibu wananichapa. So kuna huyu jamaa alikuwa ananichapa kofi on my back, on my cheeks.
Kofi.
Kuna mwingine alikuwa ananigonga nini ankles pale chini.
Anakugongwa na nini?
Na kitu inakaa rod, chuma hivi nini.
Chuma.
Mi sasa nilikuwa nafikiria, is it sasa naenda kumalizwa? Huwezi furahia.
Radio Citizen.
Okayo.
Mhm.
Na kwa sasa hivi nimemaliza somo pale Kenya School of Law.
Yes.
Nasomea kuwa advocate of the High Court of Kenya. Kwa hivyo sasa hivi kidogo miezi michache tu nikuwe advocate. Lakini vile vile pia mimi ni mpiganiaji haki za kibinadamu. Yaani najaribu mwanaharakati.
Wewe ni mwanaharakati. Mwanaharakati. Yes.
Na pia ni kiongozi kwa sababu pale nikiwa Kenya School of Law ambapo bado nipo, nimekuwa president ya Governing Council na pia nafanya uongozi katika in that level.
Yes. In that level.
Yes, kwetu ni Uyoma.
Amazing. Ah, kwenyu ni Uyoma, Rarieda constituency.
Rarieda constituency. Constituency.
All right.
Siaya County.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Nafurahi sana kwamba umepata muda kwa, of course you're busy schedule kuweza kuzungumza nasi leo hii. And of course mojawapo wa jambo ambalo limefanya tukakuwa kuita kualika ni kwa sababu ya visa ambavyo umekuwa ukiona vimekuwa wazi na visa ambavyo vinawapatia Wakenya wengi wasiwasi na woga mkubwa sana.
Asante.
Kwanza kabisa tukiangalia kwamba ni katika harakati za zinaingilia haki za kibinadamu, haki zetu kama Wakenya, na really limeleta doa kubwa sana kwa uhuru wa nchi, na si wa kuzungumza tu, na pia wa kupigania kile ambacho wengi wanaamini kwamba ni ukweli.
Kweli.
Na wewe pia umepitia mikononi mwa wale ambao sasa hivi kila mtu anauliza ni nani anafanya utekaji nyara Kenya. Na hebu tuelezee kuhusu experience yako ilikuwaje, na ilikuwaje ukajipata katika hali kwamba sasa now you're part of the statistics, baadhi ambao wamepata kutekwa nyara, and ni jambo zuri kwamba hata uko hapa leo hii. Yes.
Asante. Kwanza shukran sana na nasalimu Wakenya wote ambao wanatusikiza.
Yes.
Kwa sasa hivi hakuna mtu anafaa kuuliza ni nani anateka watu nyara kwa sababu ishajulikana wazi.
Yes. Wazi.
Ni wazi kwamba tunajua yule mtu ambaye anateka watu nyara.
Yes. Yes.
Labda tutaongelea hiyo.
Yes.
Lakini tukienda kwa experience yangu ni kwamba June mwaka jana of course kila Mkenya aliona vile young people, Gen Z, Gen Z revolution, uprising, watu wanaipea jina tofauti tofauti.
Yes. The Gen Z supposed revolution. Yes. Uprising. Yes.
And it's not supposed revolution, it's a revolution.
Yes. I'm saying supposed because that's what they are, you see, they're still saying it's supposed.
In time. It's supposed.
It was supposed.
Oh, true. Well, true. Like itachukua muda kidogo lakini itafanyika.
Inategemea uko upande gani. Yes. Yes.
Sasa mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao tulikuwa tunaangalia angalia, tunaangazia kwamba tunaweza tumia njia gani kuingia parliament, kwa sababu our goal ilikuwa ni tufike parliament na tuoneshe MPs kwamba tunaweza fanya hii kazi ambayo wameshindwa kufanya.
Yes. Kwamba hamjafurahia na kazi yao na mnataka kufanya hiyo kazi.
Hatujafurahia hii kazi yao ambao wanafanya.
You want to show them better.
Kweli.
Yes, that not that you want to take their jobs, that this is how it's done.
Better that we can actually do it. We just show them how it's done, alafu tunaacha sasa tuende zetu na wao waendelee na kazi.
Yes. Mtoke mwende zenu.
Nilikuwa kwenye mikutano mingi hapa na pale, tukiorganize, tukiona tunaenda CBD hivyo hivyo, pia vile tukidecide watu ambao wanatengeneza posters nini, hata
So ulikuwa kwa committee.
hatuiti committee kweli.
Kwa sababu nasema kwamba ulikuwa katika mstari wa mbele. Yes.
Yes, nilikuwa kwenye mstari wa mbele.
So mimi nilikuwa kwa committee.
Kitu kaa hiyo.
Kitchen cabinet.
Kitchen cabinet, kitu kama hiyo.
Yes.
Sasa tarehe 18 tukaenda kwenye streets, ikakuwa ilivyokuwa.
Yes.
Tarehe 20 ilikuwa kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya tu kufika parliament. Sasa hiyo ilikuwa tarehe 20. Sasa tarehe 23 Sunday, mimi na rafiki zangu fulani tuliamua kuenda town kufanya sasa survey vizuri, tuone ni vipi tunashindwa kuingia parliament.
Yes. Yes. Yes.
Ijapokuwa tuna numbers nyingi sana.
Hiyo sasa ilikuwa ni siku ya tatu sasa.
Hiyo sasa bado Sunday sasa 23rd.
23rd sasa.
23rd. Sunday hakukuwa na maandamano, lakini kuna ile team ilienda town kusurvey na kuchora
Yes. Kusurvey. Yes, kufanya sasa reki sasa.
sasa hapa ni nini tunashindwa kufika pale.
Kuangalia sasa hapa.
Unaona, tulikuwa tunaangalia pia zile njia ndogo ndogo ambazo tunaweza tukapitia, kwa sababu tulijua kuna hizi njia main roads, ukipitia hapo Uhuru Highway kidogo walikuwa wameblock hapo chini the two entrances pale juu.
Yes.
So tulikuwa tumeshindwa. Lakini tukaenda hiyo Sunday tukagundua kuna njia fulani, kuna njia mbadala tunaweza tumia. Kwa sababu pia hatukuwa tume expect numbers zita grow to that extent.
To that extent.
Yes. Lakini ilipofika 25th sasa Tuesday, tukaingia town. Lakini before kuingia town, mimi asubuhi nilikuwa nimekuwa natembea kwa police stations kutafuta wawili wetu wa Kenya School of Law ambao pia walikuwa wametekwa nyara hiyo asubuhi.
Ambao walikuwa Yes.
Asubuhi ya 25th saa 9 asubuhi walikuwa tayari washatekwa nyara.
Walikuwa tayari wametekwa nyara.
Bahati nzuri walipatikana pale Gataka Forest.
Yes.
Walipatikana kama wametupwa huko wawili. Na after tuliwapata kitu saa 3 hivi, mimi na mimi shui town, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa goal ya hiyo siku.
Yes, yes.
Lakini kama kiongozi wa mawakili wenye wanatayarisha kuwa advocates pale Kenya School of Law, lazima ningetafuta wenzetu, na nikatoa pia statement kwamba classes hazitaendelea na hakuna mtu atafundisha until tupate hawa watu, na pia watu waende in the spirit of umoja, kila mtu aende pale CBD tuweze kuexercise our democratic and constitutional right and freedom.
Yes. Yes. In the spirits of umoja. Yes. Well said.
Sasa tukamaliza hiyo siku, ikakuwa vile ilikuwa. Jioni rafiki zangu walikuwa wamenitafuta. Kwanza sijasema nilishikwa 18th.
Ulishikwa 18th.
18th tarehe 18 nilishikwa hapo CBD.
18th ulishikiwa wapi? Ukirukaruka.
Sikuwa narukaruka. Tukitafuta njia ya kuenda parliament.
Oh, hapo mlikuwa mmetulia tu.
18th ndio ilikuwa maandamano ya kwanza.
Yes. Nakumbuka, I remember.
Yes. So hiyo siku kuna watu walishikwa, nilikuwa mmoja wao, tulikuwa Central, tukatolewa na LSK.
Yes.
Sasa hii 25th hakuna mtu alishikwa, of course haungeshika watu kama vile walikuwa wengi.
Yes.
But the next day sasa ndio mambo ilianza kwangu mimi. 26th ilikuwa Wednesday.
Yes.
So 26th kitu saa 6 saa 7 nikapata call kutoka kwa mtu sijui ni nani, akanipigia akaniambia mchana 26th sasa mchana kitu saa 6.
Mchana usiku. Yes.
Akaniambia, "Okayo, uko wapi?" Nikamwambia niko kwa nyumba. Mahali huko usitoke.
Are you serious?
Yes, ni kubaya. I'm like, na huyu ni nani? Nikajaribu kumuuliza ni nani, then alikuwa ameenda. Ame hang up.
Yes.
Ika kidogo kidogo tena another call. Na hiyo time nilikuwa na prepare kwenda class, kuingia class.
Yes. Yes.
So another call I sikupick because I was like, hawa watu wanataka kuniharibia, ni nani wanataka kuniharibia jioni yangu?
Hawa ni nani hawa?
Another third call, nikasema this is now serious. Hebu acha nisikize mtu anasema nini. So nilipoongea na mwanaume, akaniambia, "Hey bro, ni Okayo, uko wapi?" Nikamwambia niko tu mahali popote huko, we usitoke hapo. Hao watu wanakutafuta. So ilikuwa parliament jana, nikamwambia usitoke. Mimi nikasema hawa ni wasamaria wema, hawa watu wanajaribu kunisaidia, wananisave.
Wanakusave, wanakuokoa.
So at that time nilisema wacha nitoke. Sikujua naenda wapi, but niseme tu let me leave.
Wanakuambia usitoke, lakini wewe sense ikakwambia utoke.
Ikaniambia nitoke. Nikatoka. Hata sikutembea mbali. Niliteremka kutoka hivi kwa gate kidogo. Hiyo njia ukitoka hivi ukienda hivi kuna branch.
Yes.
Kuna main road and then this is a branch. So I was coming with the branch and then I'm going to my right.
Yes.
So walikuwa wamepark hapa. Hapo tu ukitoka hapa. So mi niko busy na naenda zangu. And then mtu akaniita, "Okayo." And then I'm like, "Hey, salimia watu wako wa KSL." Alafu mahali nilikuwa naishi hapo Rongai, nilikuwa naishi Rongai.
Yes.
So kuna watu wengi KSL wengi wanaishi hapo. Juu hapo ndio place karibu affordable.
Yes.
Na nikasema hawa ni watu wangu kweli. So mimi nikaenda kusalimia watu wangu, kuwagotea sasa ndio niende shughuli zangu.
Kuwagotea sasa. Watu wako sasa.
Watu wangu. Watu wangu wakageuka kuwa watu si wangu tena. So hapo ndio I think mtu alikuwa wa kwanza nilienda kumsalimia hivi akanigrab tu mkono.
Ulikuwa, ebu, kwanza, were you afraid? Kwanza tangu wakuchukue kutoka kwa nyumba yako. What was the feeling like? Ulikuwa unasikia vipi? Ulikuwa unaogopa?
You know, me at that time hata sijui, huwezi fikiria because sasa
Haukuwa na uoga?
sikuwa na uoga. Yeah.
Sikuwa na uoga. Kwa sababu nilijua kuna kitu, there's no wrong thing nimefanya. Kuna kitu mbaya nimefanya.
Well, normally it's not about wrong thing, it's about nani amekuokota.
Ni sawa. Lakini pia mimi
So were you afraid? Were you, I mean, feeling ilikuwa kama vipi?
nilikuwa najiuliza tu maswali mengi. Yeah, nilikuwa najiuliza sasa ni nini ilinituma kwa hizi vitu?
Are you serious? Hey!
Lakini pia
Ulianza kujiuliza, ulijiita mkutano, hii mkutano ilikuwa hii mkutano ulijiita ndani ya boot ama ulijiitia wapi?
sasa nilijiita mkutano. Hapo sasa, hapo kwa boot, unajua kwa boot sasa umepewa time.
Sasa kwa boot sasa. Joto sasa iko.
Uko peke yako, joto inakufinya vizuri, pia you are very uncomfortable, mikono imefungwa, so hata huwezi jinini, so it's bumpy.
Yes. It's very bumpy.
Really, hapo ndo wakati sasa unaanza kujiuliza maswali kidogo kidogo.
Sasa mimi nasomea uwakili, what really sent me?
Yeah, what really sent me. Lakini pia unajipa jibu, unasema hai. I think it was the right thing to do.
It was the right thing to do.
Yeah, it was the right thing to do. So hata kitakachoendelea, hata kina Nadia walishika wakaachwa tu, sasa hata mimi naona nitaachwa tu. So yeah. Yeah, but at that time hata nilikuwa najiuliza sasa napelekwa wapi, na wakienda wapotee na mimi, nani atajua nilienda wapi, kwa sababu hakuna mtu nilikuwa na yeye akaona.
So you're in the boot now. Kama umechukuliwa.
Like mimi sasa kitu ilikuwa inaniworry sana ni hakuna mtu aliniona kama nachukuliwa.
And then wewe hanijui.
Ama labda mtu aliniona but hanijui. So hakuna mtu anakujua, labda ataenda report aseme
Na hapa maybe wamekuja kusalia kama rafiki, maybe jamaa wamekuita ukaitikia, wakaona huyu alienda na marafiki wake.
yes. Alienda na marafiki wake, unaona. So mimi kidogo ilikuwa inanipea shida sana. But I just held into prayer. I said, at the end of it kila kitu itakuwa sawa. After all, I've passed through worse things. At that time nilikuwa najiambia I've gone through worse things.
Have you?
I don't think so.
Okay. Ilikuwa ni consolation.
Nilikuwa najiconsole na after all nimepitia mengi, so this will just be one of them. But later on I think I realized it was not just one of them. Yeah, it was not just.
So hii later on uligundua wapi, kwa upande mgani, at what point time?
Later on, si wakati sasa niliingia kwa boot, sasa mambo imeanza. So unajua vizuri yenyewe these guys hawataki anything to do with you now.
Mambo imeanza kuchemka sasa.
Mambo imeanza kuchemka sasa.
So umeingia boots, wanaenda sasa.
So umejua ni serious. Wakadrive, wanaenda. So walienda for some time, kwa stop, wakanitoa. Wakanitoa tu vizuri na hiyo fujo, wakanisukuma, tukatembea, tukaingia mahali, sikuweza jua ni wapi, but nimefungwa tu the whole time.
Bado walikuwa wamekufunga. Yes, macho.
Macho nimefungwa vizuri. So tukaingia kwa this room, sijui ni room ama sijui ni wapi, but unaweza sikia echo wenyewe ni room, haina vitu.
Ni room haina vitu.
So tukaingia, nikasukumwa hapo, nikaenda, nikaanguka hapo, nikatulia hapo. Na wakatoka. Sasa boot ilikuwa afadhali.
You lie.
Sasa after umeingizwa hapo kwa room, sasa it's chilly, it's silent, kumenyamaza. Sasa hapo ndio fikra zote zinaanza kukuja. At least boot una kitu ilikuwa ina kukeep busy. Juu gari ikienda hivi unaumia kidogo,
Alafu unafeel unaweza tupo tu popote upatikane na watu ama uamke tu.
unaweza tupwa. Lakini sasa umeingizwa hapo, unaanza kufikiria vizuri. So nilianza kufikiria hapo, ndo nilianza kufikiria familia. Nikaanza kufikiria hawa. Sasa mimi nililetwa huku nisomee uwakili, alafu sasa nimejiingiza kwa hizi vitu, lakini pia nimedecide kuwa
Umedecide kuwa eh.
fikra nyingi nyingi sana, zote siwezi ongelea on air, lakini nilifikiria sana. Nikafikiria sasa, wakiweza niua hapa itakuwaje, nani atajua nilienda wapi? Kitu ilikuwa inanisumbua sana ni hakuna mtu alikuwa anajua labda nilipelekwa wapi, nini nini.
Yeah,
Yeah. Na pia nilikuwa najiuliza sasa nikitoka hapa hai familia watasema aje sasa, because at some point nishaiambiwa I'm too active in most of these things na nafaa ni reduce kidogo.
Yes.
So hapo na pale rafiki zangu nilikuwa najiuliza sasa mimi nikitoka kwa hii struggle itaendelea aje?
Yes. Yes. Itaendeleaje?
How will we ever have a time yenye sasa like watu wamefanya successful revolution? Because me, I think I was so much into this and nilikuwa nataka kukue na
Ulikuwa umejipatia, umejipa yote yani, umejitolea.
yes, yote yote yote. So nilikuwa naona ni kama hao watu wananikatiza, yani I'm just halfway because tulijaribu 25th haikuwezekana, but nilikuwa bado najua tutaweza, kuna mahali tunaenda na tutafika.
Mtatoboa.
Na sasa hivi nitafika kweli na wale watu wengine. But at the same time nilikuwa nasema kuna wale ambao walikufa town, so Wengine tukiona hivi. Na guys walikuwa watatu wako nje. So mmoja alikuwa mbele, wengine walikuwa hapo waiting kwa gari. So wakanikujia tu, wakaniokota tu pole pole. Nikaona hii ni serious.
Hii hawa si comrades.
Sasa hawa si comrades tena. So hata mi nikaanza kukanyaga chini and then of course walikuwa watatu, wakani overpower, wakaniingiza kwa gari.
Yes.
Nilipoingia kwa gari wakaniweka pingu, wakanifunga macho, wakaondoka.
Na wenyewe wakikufunga macho, wao wenyewe walikuwa wamejificha, wamejifunga, were they hiding?
Oh, they were not hiding. Walikuwa tu hivyo kawaida.
Yes.
Walikuwa tu kawaida.
Haya, sasa umepigwa pingu sasa.
Nimepigwa pingu, wakanifunga macho na wakatulia.
What do you mean wakatulia? Mkakaa hapo.
Si wakatulia, no, wakatoka na gari but wametulia, hawaongei.
Hawaongei kabisa?
Hawaongei, wako tu. So tulidrive kidogo, then mwenye alikuwa amekaa on my right akaanza story. Ah, sasa wewe ndio Okayo. Finally tuko na wewe. So umesema wewe ulikuwa parliament jana, nikamwambia sijasema.
Ukaanza.
Kasema sijasema lakini nilikuwa.
Yes.
After aliuliza hivyo nikajua bas, it's about that.
Ukajua what's happening.
Yeah, nikajua what's happening. So wakaanza tu story, wakaanza kuniuliza kwa nini tunaenda maandamano.
Maandamano.
Mimi nimehusika kama nani, wanajua vizuri, wanajua rafiki zangu fulani wenye wamewambia nimekuwa kwenye mstari wa mbele, nimekuwa kwenye mikutano, tumefanya nini. They even knew I went to town on Sunday. So vitu kama hizo. Ilikuwa tu hizo mastori. And then wakaanza kuniuliza ni nani tunaongea naye, nani mkubwa.
Wow, oh, that is the time ambapo walikuwa wanatafuta organizers sasa.
Yes, wanatafuta organizers.
Walikuwa watu ambapo walikuwa wanatapatapa gizani, wanasema ni hawa, wanasema ni hawa.
Yes. Yes, ni hawa. So hawajui ni nani.
Yes.
So they are not sure really.
They were not really sure.
Yeah, wakaanza kuniuliza hata one of the two guys mwenye niliwaambia Nadia, Nthia Nadia, huyo msichana waliniuliza kuhusu how do you know Nadia?
Yes.
Nikamwambia Nadia anaenda shule KSL. Sasa nitakosaje kumjua?
So it's evidently lazima mjuane.
Lazima tujuane. Lakini kusema ukweli sijui kama nitamharibia, but pia tulikuwa na yeye kwa hiyo committee. Tulikuwa tuna organize na yeye hapa na pale.
Okay.
So wakaniuliza venye najua there's the Kiprono, what is the name? Kuna Shad, yeah, Shad Kiprono.
Shadia Yes.
So nikasema Shad ni mtu tunajuana.
Yes. So basically walikuwa na kumapia those ones ambao mlikuwa na wao katika kuorganize ama kujipanga.
Yes, ambao tulikuwa na wao kuorganize. So inakwambia hawa watu wamefanya utafiti, wanajua vizuri kina nani wamekuwa hapo, kina nani wamekuwa wakifanya nini.
Wamefanya utafiti wa kutosha.
You understand? Wakaanza kuniuliza nani anawapea pesa ya kuprint t-shirts. Kaambia mimi t-shirts, niko na t-shirt yangu ya white imeandikwa Conquer We Must hapa mbele.
Yes.
Nilijiprintia mwenyewe.
Uliona ukasema hata wewe mwenyewe ujiprintie.
Mimi nilijiprintia. So kama ni t-shirts, hakuna mtu anatuprintia t-shirts. Me, I printed my own t-shirt. So labda watu wengine waliprintiwa, mimi niliprint yangu mwenyewe.
Yes.
Nani anawaprintia posters, hizi banners na nini nini?
Yes, yes.
Kaambia mimi, by the way, saa zingine nashtukianga kuna banners kwa CBD.
Yes.
So mimi sijui zinatoka wapi. So ilikuwa hizo maswali wakaniuliza. There's a video of mine ilienda viral sana 20th, sasa hiyo Thursday, the second day ya maandamano, nikiongelea World Bank and IMF having a hand in
Yes. In the bill, the finance bill.
the finance bill.
Yes.
Wananiuliza sasa nani anawapea information kwamba World Bank. Nikamwambia surely, I mean, it's common knowledge, it's in the public domain.
But it's common, no, iko kwa mitandao. It's in the public domain.
Na tunaisoma kila mahali kwamba IMF na World Bank, they have a hand in what is going on.
Yes. Na inasoma hata kwenye vyuo vikuu.
Hata hapa Citizen Radio mlitangaza, information ilikuwa all over.
Yes. Ni information ilikuwa all over. Yes.
I mean, so nikajua sasa hii ni mchezo. But then they were like, okay, hautupei maswali, I mean majibu tunataka. Wakatulia tena. So when they realized I'm not giving them zile response wanataka, wakanitoa nje, wakaniingiza kwa boot.
Wacha tupate break. Tunarudi muda tu sio mrefu, msikilizaji. Tunazungumza naye Joshua Okayo ambao anapata kuzungumzia kuhusu mambo ambayo alipitia mikononi mwa watekaji nyara, nitawaita vile, maanake ni wao, ni hao. I mean that's the title, watekaji nyara. Ikiwa maybe una swali kwake leo hii msikilizaji, hebu kwenye kijibaridi, did you sense anything? Ni kama mazingira ya karibu, ni kama kuna watu wengine hapa, ni kama ni mahali ambapo kuna watu karibu.
Ulikuwa unaweza sikia sauti kwa umbali. Yeah. Na not very clear, huwezi sikia ni nini watu wanasema ama ni nini inaendelea, but you can see kuna activity around kidogo, but huwezi sema, because again umefungwa macho na umefungwa pingu, so siwezi tembea nijue hata like naweza tembea how many steps ni Nitafute hivi.
Yes. Yes.
So nilikuwa tu hapo.
So wamekuacha pale kwenye fikra zako, ehe, kukaendaje sasa?
Wakaenda. Wakakaa. Wakakaa sana. So the next time walikuja,
Walikaa sana muda gani?
siwezi sema, but kitu 3 hours. I'm just trying to estimate. Siwezi jua ilikuwa how long, but ilikuwa sana.
Yes. But kwako ilikuwa sana.
Kwangu ilikuwa sana. Unajua ukipewa 3 hours ujifikirie.
Sana.
Ukipewa time tu sasa ufikirie maisha yako, hakuna kitu unafanya na mwa wakina nani, hujui ni kina nani na huwajui.
Na ukiimagine uko mikononi mwa wakina nani? Wenye hata hauwajui.
Na nilikuwa nishaona mmoja wao alikuwa na nini, na pistol.
Na pistol.
Yeah, I saw mmoja ndo niliona, sijui wengine. So already unajua hapa kidogo si mambo ya kawaida.
Yes. So they came back 3 hours later.
So they came back. So wakafungua mlango, ukasikia mlango inagongwa boom somewhere, kafujo, kakuja mtu anatembea, kafika.
Mhm. Yes.
So the first thing nilisikia ni nilipigwa hapa nini, slap.
Ulichapwa kofi.
Nilichapwa kofi. So that is the first thing nilisikia, nikachapwa kofi. Uzuri nilikuwa nishajua kuna mtu anakuja because unaweza sikia steps.
So you were psychologically prepared kwamba huyu anakuja, kuna kitu anakuja kufanya.
So I was psychologically prepared. Kuna kitu anakuja kufanya. Nilijua labda anakuja kunitoa ama anakuja kunifungua macho tuongee nini nini. Lakini that was not the thing. So akakuja akanichapa slap ya kwanza. Akasema, "Okayo, utaongea utaongea?" Yeah. So walikuwa wananiuliza tu tena hizo swali lingine. Walikuwa watu wawili sasa. Nani anawapea information kwa government? Ni nani huyu mnafanya naye mwenye ako kwa serikali?
Wow.
Yes. Hadi wanakupea, wana suggest majina.
You lie.
Yes.
Wanataja majina. Ni huyu, ni huyu.
Wanataja majina. Ni huyu hapana. Ni huyu hapana. Ni huyu.
So they were actually giving leading questions.
They're giving leading questions. You understand?
Meaning probably walikuwa na predetermined answer.
Yes. Kuna kitu wanataka na they were looking to pinpoint, but they just knew.
There was someone they were looking to pinpoint. Na ilikuwa ni kutokana na wingu, maybe wingi wa wale ambao watamtaja ama watawataja.
Yeah. So wanauliza hiyo swali, wanauliza wakijua ni kama kuna kitu wanataka. There's already something venye umesema wanataka kuconfirm.
Wanataka to confirm, yes.
But me, I didn't know. Juu mimi nilikuwa nafanya kazi yangu vizuri, najua tunaenda hivi, tunafanya hivi, that's what we are doing.
You are innocently an activist.
Yes, innocently I was fighting for the finance bill, to be scrapped off.
He was fighting for the finance bill. Yes. Yes.
Lakini sasa hao wanafikiria mimi juu ni wamefanya sijui network zao wakajua niko kwa hii sako, wanafikiria labda niko na some information yenye wanataka.
Yes.
So ilienda hivyo, nani anawapea pesa? Tukaulizwa maswali mengi sana sana, na sikuwa nayo majibu. What I don't say is that every time they were asking a question, nikijibu wananichapa. So kuna huyu jamaa alikuwa ananichapa kofi on my back, on my cheeks.
Kofi.
Kuna mwingine alikuwa ananigonga nini, ankles pale chini. Na kitu inakaa rod, chuma hivi nini.
Anakugongwa na nini? Chuma.
Yeah. So alikuwa ananigonga. Na huyu mwingine ni slaps.
So kutokana kuangalia vitu ambavyo walikuwa wanakufanyia, were they being very careful?
Right? Careful how aje.
Unajua kuna vile unaweza kugonga mtu kofi ama kuna, I mean, kuna ile unaweza piga mtu utaki maybe ukimwachilia aonekane kwamba alikuwa katika hali ya mateso.
Of course.
Yes, so that's why walikuwa waangalifu.
Yeah. Walikuwa kuna mahali wanapiga. Yeah. Walikuwa waangalifu.
Yes.
At some point hadi walikuwa wananinyonga. Now the third time walikuja, this guy was literally ananinyonga hivi niongee, like anasema hauta, kama huwezi ongea then utaongea ukikufa.
Oh my.
So kwa ameninyonga sana. Niliwaambia mimi there's nothing I know. Ningekuwa najua ningekuwa nishawaambia because siwezi accept kuenda through this.
Through this. Na niko na information.
Yeah, na niko na information. So hakuna kitu mimi najua. Okay? Yeah. It was serious, it was intense. And at that time we were very helpless. Hakuna kitu unaweza fanya because umefungwa pingo.
Pingwes.
So hakuna kitu unaweza fanya na mikono. Hakuna kitu unaweza. Have you ever felt helpless? Like there's nothing you can do.
You are literally uko mikononi mwao sasa.
Mimi at there's no point nishai feel hivyo. At that is the first time nilifeel there's nothing I can.
Wamekubeba sasa wanakupeleka kwingine. Because hiyo kwanza kabisa hiyo feeling too, the emotional torture there.
Yeah.
Hiyo safari I'm sure ilikuwa ni kama safari ya miaka 10 yote.
Yeah,
Alafu sasa wamekutupa sasa.
ilikuwa safari ndefu. Sasa wakanitoa wakanitupa. Sikuwa hata na time ya kufikiria. Kwa sababu I think at that point nilipoteza tu ufahamu. Nikakuja nikajikuta baadaye.
Na ulipojikuta baadaye ulikuwa wapi?
Sasa nilipojikuta baadaye ndo Kwanza ni watu walikuwa wameniamsha.
Uliamka kama umeamshwa, unaamshwa.
Nimeamshwa, naamshwa na watu. Nilikuwa na mwanaume fulani na mwanadada, alafu around kulikuwa pia na watu wengi tu, watu kama kijiji mzima walikuwa wanaongea hapo. So walipata nimetupwa hapo, niko kwa banki ya mto hivi, mguu yangu ya kushoto ilikuwa kwenye maji, pale Murang'a.
Walipata kijana ametupwa hapo. Wow.
Sasa nilikiamshwa, kuamka naona kuna watu wananiamsha. Yeah, wakaniuliza swali hata sikuwa na nguvu ya kuongea. Nikamwambia tu Nairobi. So wakajijazia. Wakasema, huyu ametoka Nairobi nini Gen Z. Nikasikia sasa wanaongea mambo ya Gen Z.
Wakashika rada.
Nikasema bas wameshika rada. So walijua ni kwa sababu ya hiyo story ya Gen Z. Kaanza kuongea, sikuwa naelewa lugha of course ni Kikuyu, so sikuwa naelewa vizuri. Na wakaniambia niamke, sikuwa naweza kuamka because miguu yangu ilikuwa imefura, ilikuwa siwezi tembea. So wakaita boda, nikachukuliwa. Kwanza kuna mzee hapo alisema, akasema huyu kijana mpelekeni akule kwanza. Anakaa hajakula kwa muda mrefu. So nikapelekwa nikakula. Nilipomaliza kukula ni hiyo time nilikuwa nimewapea namba ya my brother. Ndugu yangu akapiga shule KSL wakatuma mawakili kutoka hiyo region, Kenol. So nikaambiwa wakili anakuja lakini twende tufanye report kwanza police station. So tukaenda Murang'a police station kufanya report.
Ripoti.
Na pia nilipofika huko nikamwambia tu sitaandika chochote, wacha wakili wangu akuje.
Yes.
So wakili alifika, wakili Lydia, tukafanya maneno, alafu tulipomaliza tukaenda hospitali. Sasa hapo ndio mawakili walinichukua tukakuja hospitali hapo Thika. Yeah.
Yes.
So nilikaa hospitali kwa muda kwa sababu walikuwa wanitibu miguu, kifua, of course, ya kuninyonga hapa shingo.
Kutokana na hiyo experience ya kukunyonga, yes, kukunyima hewa.
So nilitibiwa, nikasema silali hospitali. Yeah, kwa sababu sasa nilijua ni kubaya, hata wanaweza tuma mtu akuje afanye story mingi.
Yes.
So nilitoka nikaenda safe place. So nilikaa hapo siku 3, after siku 3 tukarudi hospitali. Kwa sababu hapo ndio sasa niligundua mkono wangu kumbe sikuwa nimeifeel, but mkono wangu ilikuwa na shida. Na bado ina shida mpaka leo.
Ilikuwa na shida gani?
Sijui mkono inakauka wakati mwingine, inatoa nini? Skin hiyo inatoa hiyo nini? Wakati kuna baridi sasa inakuwa white white, na zingine iko tu sawa, inauma sana na ndani. So inakaa kuna kitu inanidunga kutoka ndani.
Oh.
So after 3 days ya hospitali, niliporudi hospitali nikamwambia kuna kitu hamkuangalia na feel ni kama mkono haiko sawa.
Yes.
So mkono ilianza kuniuma, wakati mwingine inafura. Nikaenda hospitali sana. Sana, nikaenda nikafanya ultrasound, nikafanya CT scan, nikafanya MRI, haitoi chochote. So MRI ilitoa kwamba niko na sijui niko na internal tissue imeraruka na ndani. Na wakasema hiyo itachukua muda, hakuna kitu wanaweza fanya kupona, so ni dawa tu napewa nini, na pia nifanye physio.
Kupona yenyewe. Yes.
Yeah. So that's what happened.
That is what happened.
That is what happened. Hiyo ndio ilikuwa experience yangu.
When you think about it, ulipopata fahamu, ulijipata uko Murang'a kando ya mto, mguu mmoja uko kwa maji.
Yeah. Kwa maji.
Now in your space, katika nafasi yako tu nyumbani, unafikiriaje kuhusu experience hiyo? Because either ni ujumbe walikuwa wanakupatia ama ni ujumbe walikuwa wanawapatia watu. Have you thought about, umefikiria?
Nimeshindwa kufikia mwisho wa fikra kwa sababu sometimes unaanza kufikiria inakuwa ni so much to think about mpaka kidogo unasema, tulia, I have another life to live. So nimefikiria labda ni ujumbe walikuwa wana communicate, wanaambia watu we can do much more. Labda ni ile kelele watu walipiga kwenye mitandao nini. Kwanza Wakati niliporudi sasa nikaingia pale kwa mtandao nikaona vile kulikuwa na kelele na nini, nilishukuru sana.
Mawakili.
Nilifikiria labda hiyo ndio ilifanya wakaona wenyewe we cannot just do away with him hivyo rahisi because kuna watu wanafuatilia.
Yes.
Lakini sasa nilikuwa najiuliza kuna wengi ambao wametekwa nyara na labda hawajulikani ama hakuna mahali mtu anajua, labda ni wazazi tu wanajua, na wazazi wamepiga kelele hawajaifikiwa, hawajasikika.
Hawajulikani. Hawajasikika. Yeah.
So nilikuwa najiuliza pia kuna watu kama hao, you can imagine wamefanya nini. Ndio maana inakuwa rahisi kwa hawa watekaji nyara kuua watu wengine kwa sababu hakuna mtu anaongelelea, kuna mtu na ndio inanipea tu nguvu ya kuzidi kuongea, especially nilipoona watu walitekwa hivi majuzi.
Watu wengine. Kuzidi kuongea.
I really felt like it was very personal to me because nilijua kwamba tusipopiga kelele, wasipojua kwamba we know, tunajua wamechukua nani na nani na nani, wanaweza enda wakawaua.
Basi, giving out the names ni rahisi wapotea, mtu kupotea.
Giving out the names ni rahisi wapotee kabisa. Na nimesikia hata habari watu karibu 25 hawajaijulikana mahali wapo sasa hivi, mpaka sasa hivi.
Ni inasemekana kwamba watu 25 mpaka sasa hivi hawajulikani walipo.
Walikuja wakani slap, wakani slap, wakanibeba, wakaniangusha hapo chini, wakatoka kama wamekasirika. So mimi sikumbuki, the next time nakumbuka kitu ilifanyika ni tena walikuja wakabang mlango, wakaingia, wakaniokota, wakanivuta huku nje, wakaniingiza kwa boot ya gari, wakatoka. Gari ikatoka inaenda. Sijui ni saa ngapi, sijui ni nini.
Ulikuwa umefurahi sasa umetoka hapo, ama ulikuwa
Sasa mi hapo sasa sikujua, huwezi furahi.
because nafikiria ndio sasa umetoka kwa hii room. What was the feeling of kutoka kwa hiyo room sasa?
Of course mi sasa nilikuwa nafikiria, is it sasa naenda kumalizwa? Huwezi furahia because hujui kama unaenda kumalizwa sasa ama labda unarudishwa kwenye ulitolewa.
Yes.
You understand?
Yes.
So there's mixed feelings.
It's there.
You're saying wacha tu tuombe tujue ni nini itafanyika hapo mbele. So they put me in the boot, wakaondoka tena, wali drive for long sana, and then wakanitoa nje, wakanirusha. They literally walked out with me, wakanirusha hivi. Sasa mimi vile nilirushwa, nikaroll, nikastop,
Ukanyamaza hapo.
nikanyamaza hapo, sijui nini iliendelea. I think I passed out because siwezi kumbuka ilikuwa wapi, sikumbuki ilikuwa saa ngapi, sikumbuki nini ilikuwa inafanyika.
Alright. Wacha tupate break ya muktasari. Tukirejea, of course, tutakuwa na dakika chache tukamilishe story yetu leo hii. Tunazungumza naye Joshua Okayo leo hii, msikilizaji.
So hao watu hawajui kama walitupwa wapi. Labda siku moja watakuja wakatokelezea kwenye maji ama wapi.
Yes.
As in ni mambo mengi sana. So yanaendelea.
Yanaendelea.
So of course sijaifikia mwisho wa kufikiria.
Na kama kijana, and of course we thank God that kutokana na vita ambavyo taifa hili limepigana miaka nyingi, and mojawapo wa uhuru ambazo tuko nazo ni katiba ambayo kwa kweli haijalishi wale ambao wanafanya vile wanafanya vile vipi, but we are living in the background of a constitution na sheria ambazo zinatuongoza. At the end of the day, that's what we refer to.
Yeah.
Haijalishi wewe unaamini nini. Kama kijana, what is your take haswa sasa hivi, na maybe ukifikiria siku zijazo, unaonaje wewe? Because I think hata sisi wenyewe pia tunataka kujua tu akili ya vijana sasa hivi, because it's important also. Yes.
Kwanza tunajua kwamba hakuna kitu itabadilika tusipobadilisha. Vitu havibadiliki vyenyewe.
Yes.
Lazima watu watembee, lazima watu waongee, lazima watu wafanye nini. Na tunaona Kenya ambapo watu wakinyamaza, wanahabari wakinyamaza, wanaharakati wakinyamaza,
Vijana wakinyamaza.
vijana wakinyamaza, nakwambia watu watatake advantage. Na wakuwe sasa hakuna mtu anaweza zungumza.
Yes.
Ukiongea, unafinywa, unanyamazishwa na unauawa. So tunaona Kenya ambapo lazima kila mtu aongee, lazima kila mtu azungumze, lazima kila mtu kukiwa na shida yoyote, kila mtu azungumze, kwa sababu if we don't talk, I'm telling you, a very small group of people are going to take advantage of us and they're going to do everything they can do.
Yes. Yes. It will be a jungle.
It will be a jungle where they will be looting, people will be killed. Any dissenting voice itakuwa mtu unanyamazishwa.
Sheria hazitafuatwa na yeyote.
Sheria haitafuatwa. Hata kuna wakati labda hata sheria haitofuatwa kwa hizi processes za kumake laws in the National Assembly.
Yes.
You understand? Hata kwa appoint judges, mtu atakuwa anasema na nini judge, huyu ni judge, huyu ni judge, ama huyu ni magistrate. Watu wanawapenda.
Je, kufikiria Unaona kama kwa kweli umesikia wamezungumza, kuna viongozi wamekuwa wakijitokeza wakizungumza kwa ishu kubwa ni nidhamu. Wazazi wafundishe watoto wao adabu. The largest part of youth in Kenya are shameless, they have no manners, they've not been taught or brought up well. Wewe kama kijana unaonaje?
Kwanza, firstly, hao watu ambao wanasema vijana ni shameless, they are very shameless themselves.
Yes.
Tuanzie hapo. Kwa sababu hawa ndio watu wamefanya tumefika mahali tumefika.
Yes.
Vijana walianza vizuri wakasema tunataka uongozi bora, uongozi bora. We want accountability for every action.
Yes.
Alright? Na tunataka uongozi ambao unajali maisha ya mtu wa kawaida.
Kwa kawaida
Lakini hawakusikiza. Tukasema tutaenda maandamano.
hawakusikiza, wakasema nyinyi vijana mnakula KFC na iPhone na Uber.
Hawakusikiza. Tuku wakasema mnakula KFC na mko na iPhones na mnatembea na Uber. Tukaenda tena mara ya pili streets, wakasema hizo the photos are doctored, those are not real numbers. Alafu sasa waliona kilichofanyika. So hakukuwa na reason ya kungoja mpaka kitu kama hiyo ifanyike.
Yes.
Vijana wakufe, wengine wapotee, wangesuluhisha.
Wangesuluhisha na kutatua mapema.
Sasa tushajua hawa ni watu, hawa ni jangili. You understand?
Na ni wazi kuwa they are out of touch.
They're out of touch with what is happening on the ground.
Yes, with what is happening on the ground.
Hawajui na hawataki kujua na hawajali.
Na mwananchi wa kawaida na hawataki kujua.
Understand? Kwa sababu
Wanaposikia kwenye vyombo vya habari wanadhani ni story tu. So when someone comes up na akizungumza wazi kwamba mimi, this is what I went through. First, thank you kwa nafasi hii.
Asante.
Because ni nafasi yetu pia kama vyombo vya habari kutoa story kama hizi ambazo labda zinafungua macho za Wakenya na kufanya vitu ambavyo maybe kwa nafasi nyingine hazingekuwepo.
Yeah.
Your message to them, whoever they are.
Whoever they are who are abducting people, my message to them is that number one, mlinishika mkaniacha, lakini mliniumiza.
Yes.
I have incurred costs kujitibu.
Yes.
May you not be forgiven. But your head, yule mtu ambaye anatoa directives kwamba endeni huyu na yule na yule, we are going to catch up with you one day.
One day.
Yeah. One day, one day, one time, tutakupata.
One day, one time.
Na nakwambia you will pay for all the many people that have been killed in abductions and the many people wenye wamesuffer in the hands of these abductors. One day we are gonna find you.
Tumalize interview. Kwa vijana wenzako.
Vijana wenzangu, bado mapambano. Tutoe roho zetu tuende tukomboe nchi. Wengi wametoa roho zao.
Na unaposema mkomboe nchi, taja vitu tatu tu ambavyo vijana wangetaka sana.
Vijana wanataka kazi. It is very possible to create jobs for young Kenyans.
Yes.
We don't want our youth to go abroad. Ati wanatafutiwa kazi huko nje, wanateswa huko. Mmeona video za watu wanaenda kuosha wazungu, wanafanya nini?
Wanaenda kuosha wazungu huko nje.
Si mtu hawezi penda kazi kama hiyo, lakini tumefika mahali mtu anasema afadhali niende nifanye hiyo kazi ya kuosha wazungu mzee huko nje.
Yes, because at the end of the day it's about survival.
Tunataka kazi. Yes, it's about survival.
Yes.
Number two, we want free education. Tunataka watu wasome. You know these people wanajaribu kucheza na education ndio watu wasikuwe werevu waanze kuwapinga.
Yes. Watu wawe wajinga.
Watu wawe wajinga. Unajua kudeal na watu wajinga wanajua ni rahisi sana.
Ni rahisi.
So vijana tunataka pia tufanye nini? Tuweze education iweze kuwa streamlined, ikuwe bure. Mtu akuwe anaweza soma mpaka undergraduate. Mtu akitaka kufanya masters na vitu zingine, sawa, aende afanye.
Yes. Yes. Yes.
Number 3, economy. Tunataka business environment where our parents' businesses can thrive and even where our businesses as young people can thrive, ndio tuweze, because watu wanasema yes, create jobs for yourselves, lakini sasa ukienda biashara yenyewe the taxes zenye ziko, zenye wewe mwenyewe unalipa.
Yes. And these are valid points that the youth are asking for. Yes.
You know right now watu wako employed. By the way, I talk to so many employed people.
Mimi niko hapa.
Hata wewe uko hapa, uko employed.
Yes, you don't know people gani na mimi niko hapa.
Kwanza wewe wanateseka. Mtu aliniambia, by the way, you know right now I pay like half of my salary inaenda kwa tax.
Ndio nakwambia mimi niko hapa.
You understand? Mtu analipa SHIF and SHA.
Yes.
You saw the video of the lady mwenye alikuwa anasema yesterday, very painful.
Yesterday. Yes. Very painful indeed.
Mama ako na mtoto ameenda hospitali hawezi shughulikiwa kwa sababu SHA haifanyi. You understand? Aya, kuna nini hii housing levy.
Levy.
Mbona utoze mtu ushuru wa housing levy na watu hawataki nyumba zenyewe? Alafu nyumba zenyewe kuna watu, kuna bibwenyenye kwa serikali wanakuja wanazichukua na wao ndio wanakomboa hizo, wanazi rent out.
Yes.
You understand?
Yes.
Hizo nyumba.
Ni kweli.
As in, what are we doing? Mbona una tax watu alafu tax iende isaidie a few people in the government?
Wow. Na tumai kuwa wale ambao ni wahusika Wamesikia na wamehusika sana, wamesikia sana. Maanake for such young people to have such opinion and such strength and such energy to push for such things ambao zina affect mwananchi wa kawaida, that is a very dangerous point to be as a country at this particular time. Asante Joshua kwa kuweza kuja kutuzungumza nasi, and I'm sure one of these fine days tutazidi na mazungumzo haya.
Asante, shukran sana. Of course, by all means tutaenda kuzungumza.
Asante sana.
Asante Tina.
Thank you very much.
Pleasure.
Radio Citizen.
Radio.